Njoo mwenyeji apone, na pengine hiki ndicho kinachojionyesha hapa. Wageni wanakuja na wenyeji wanapona. Mnaishi lakini
Royal Tour pia imesaidia, imechangia sana kiukubwa kutuletea aina ya wageni tofauti tofauti kutoka Sweden, Ufaransa, and then kuna Wamarekani wengine, kuna kama Wajerumani, wa Polish, wa Hungary, tunazidi kuwapokea.
Pamoja na huduma nyingine zote zilizopo katika kiwanja hiki kidogo cha ndege ndani ya hifadhi hii ya Taifa Mikumi, huduma ya zimamoto nayo inapatikana hapa. Kiongozi, habari ya asubuhi.
Nzuri sana ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Station Sergeant Matua, ni crew in charge wa hapa Kikoboga Airstrip. Tupo kuangalia usalama, miruko ya ndege na mituo ya ndege kwa wageni wetu hapa. Usalama ni safi kabisa na wageni ni wengi, ndugu mwandishi.
Utayari wenu wa kuhakikisha miruko yote ya ndege hapa iko salama kiasi gani? Kwa sababu kuna vimatukio tukio vimetokea hapa.
Usalama ni 100% kwa sasa hivi. Tumetoa elimu ya kutosha kuhusu usalama. Yale matukio tuliyadhibiti vizuri kabisa na tuko hapa standby muda wote, ndege zinapotua mpaka zinaporuka jioni. Kwa usalama na wahakikishia Watanzania na waongoza watalii, usalama ni 100%.
Si umetega tu hapa kusikia mwandishi anakuja?
Hapana, hapa tupo karibia mwaka mzima sasa hivi, hapa tupo standby. Kwa maelekezo kutoka juu tumekuja hapa, tupo kitambo sana hapa.
Ili neno maelekezo kutoka juu ukikutana nalo vibaya huwa linatesa sana, lakini hapa maelekezo kutoka juu ni kwamba fire au huduma ya zimamoto inapaswa kuwepo hapa masaa 24 au masaa yote ya kazi ambapo ndege zinashuka hapa. Maji mnayo hapa? Kwa sababu wakati mwingine mnaweka huu mzigo hapa maji hauna maji hapo.
Maji hapo ya kutosha.
Kuona ni kuamini. Sasa ni mambo wa testi kama wana maji hapa, kwamba lolote likitokea mambo ni bam bam. Leo ni leo, mpaka maji yatoke hapa mimi ndio nitaondoka.
Maji hapo ya kutosha kwa dharura zozote za moto zitakazotokea hapa kiwanjani. Kwa hiyo uhakika wa maji ni upo 100% muda wote, gari ina maji ndugu mwandishi.
Bana, hao jamaa wamenifurahisha kidogo kwa sababu mara nyingi huwa hawana maji, lakini hapa maji yapo na wako tayari kwa lolote. Na hapa ni katika kiwanja cha ndege cha Mikumi, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.